Maziku Maziku tena. E bwana, leo nakuletea nyumba hii hapa. Kama unavyoiona nyumba hii ina maframe mbele, kama unavyoiona inafikika kwa uhakika kabisa. Nyumba hii bwana iko Chanika, Chanika mwisho stendi, jiji la Ilala, Dar es Salaam. Nyumba ina mafremu kama unavyoyaona ina fremu nne na pia kama unavyoona mazingira yake yalivyo. Sasa tunaingia ndani ya fence ili kujionea nyumba yetu. Nyumba yetu inayouzwa milioni 120. Mazungumzo bwana yapo, usiogope bei ila natakiwa ufike site ukague, alafu sasa ndio tukae chini tuzungumze. Eneo lake lina ukubwa wa square mita 1,500 na ina kisima kirefu tu cha maji na eneo kubwa la kutosha, na kama unavyoona nyumba yetu hii hapo. Nyumba hii bwana ina vyumba vya kulala ni vitatu, chumba kimoja ina master na ina public toilet, ina sitting room, ina dining room, ina jiko, ina public toilet na ina sehemu kujisomea. Nyumba imekamilika, ni ya kisasa kabisa. Bwana, nyumba sio kuikosa hii hapa, ina eneo la kutosha. Iko Chanika, Chanika mwisho stendi, jiji la Dar es Salaam. Kama unavyoona eneo lake hilo hapo la kujidai. Masaa 24 hapo unajidai na watoto zako. Nyumba hii hapa kama unavyoiona, nyumba ina eneo kubwa sana. Maziku Maziku tena nakuletea nyumba hii hapa hii kwa gharama nafuu kabisa, milioni 120. Bwana, nyumba ina document au ina hati miliki, ina hati ya ardhi, title wanaita, ina hati ya ardhi. Kwa wale wenye kuhitaji nyumba sasa yenye hati ya ardhi, nyumba hii hapa hii, njoo jionee mwenyewe ujipatie mwenyewe kwa milioni 120. Naingia ndani ili kuonyesha mazingira yake ya ndani. Eneo la jikoni kama unavyoliona hilo hapo ni eneo safi kabisa. Ni jiko kubwa la kutosha. Alafu hapa ni sebleni, sebule ya kutosha kabisa kama unavyoiona, imeunganika na dining yake hapo kama unavyoiona na mazingira yake nadhani unaiona. Nyumba imejengwa kistandard kabisa, mwenyewe tu ameamua kuuza cha kwake ili kimsaidie, maana yake hakuna wa kumsaidia zaidi ya mali yake ambayo amewekeza, sasa ndio inaweza kumsaidia. Nyumba hii hapa inauzwa milioni 120, iko Chanika mwisho stendi, jiji la Dar es Salaam. Nyumba ina hati ya ardhi. Nyumba ina hati ya ardhi. Kuna wateja wangu waga wanataka nyumba zenye hati ya ardhi. Nyumba sasa hii hapa ina hati ya ardhi, sio ya kuikosa. Mazungumzo nimekwambia usiogope, fika jionee nyumba, tukae chini na musika, mazungumzo tutaelewana tu. Karibuni sana wateja wangu mbalimbali waliokuwa nchi za nje, waliokuwa Dar es Salaam, waliokuwa mikoani ili kujipatia vitu kwa bei rahisi, kwa bei poa kabisa kutoka kwa Maziku Maziku tena. Nyumba hii hapa hii milioni 120. Mazungumzo yapo. Karibu mteja, karibu bosi, karibu tajiri, ili tukae chini tuweze kukamilisha biashara yetu. Na kwa wale ambao wananisikiliza, basi inshallah tuko pamoja, na asanteni sana kwa kunisikiliza. Asanteni.